Hello?
Hello.
Zuu.
Yes.
Mambo?
Poa.
Habari ya Kisumu?
Tuko poa.
Hapo ni home ama unafanya kazi?
Tunaishi huku, sio tumerent huku.
Ah. How old are you, Zu?
21.
21.
21, eh?
21.
Eh.
Is this guy your first boyfriend?
No, wa pili.
No.
Huyu ulikutana naye lini?
Tangu tukutane sahii tuko almost 3 months now.
3 months.
Eh.
Hebu tuambie mlikutania wapi ndo mkaanza kupendana, mam?
Tulikutana kwa Badoo.
Badoo.
Eh.
Badoo nini hiyo?
Dating app ingine hapo.
Oh, kuna date app inaitwa Badoo.
Oh, majenzi mtatumaliza nyinyi.
Eh.
So hii dating app una download ama una subscribe?
Una download.
Inaitwa Badoo.
Badoo.
Eh.
Alafu ukiingia pale ndani what happens?
Si unaweka tu details zako then
How do you put your details? Any details, your full names, your age, na ama details gani? What details do you put katika Badoo?
unaweka jina, unaweka where you come from,
Na picha pia.
na picha.
So yeye yuko kwa Badoo na wewe pia uko kwa Badoo.
Eh.
So nani atambadoo mwenzake?
Na Ngoja Mwashumbe. Nikuulize.
We.
Eh.
At 21 years old, Zu, unatafuta nini katika dating app, mam? Mbona uliingia kwa Badoo?
My friend, kuna friend wangu ndiye aliniinvite huko juu nilikuwa nataka mtu.
Ulikuwa unataka mtu wewe?
Ulikuwa unataka mtu.
Eh, nilikuwa natafuta boyfriend sa
Why were you looking for a boyfriend?
Kuulizeaje?
nilikuwa single, so nilikuwa nataka mtu.
So hautaki kukaa single?
Kukaa single haikuwa inanipendeza na my friends walikuwa na maboyfriend, so nilikuwa natafuta pia.
Na kwani ngoja nikuulizeaje Zuu? Ni kusikia tu sauti yako unakaa aka pretty girl, demo ambao unajielewa, demo ambao uko na confidence.
Eh,
Kwani unataka kuniambia hiyo milimani hakuna machalia ambao walikuwa wakikukatia?
wako.
Mbona hukuwakubali?
Sikuwa nataka mtu wa kutoka karibu sana.
Okay. Okay.
Ehe, alafu ukaingia katika Badoo pale ukaregister, alafu sasa wewe ndio ulikuwa una search search ama yule boyfriend wako pia alikuwa na search search? Mlikutana naye vipi pale kwa Badoo?
Si wote tulikuwa tuna search,
Ehe.
ingia inbox akaanza kunichatisha.
Akaanza kukuchatisha.
Akaanza ehe, alafu
Mimi alinipa mistari, mimi pia sikuitika from hiyo day.
Ukaingiana.
ehe.
Ikamaliza almost 3 weeks hivi ndio akanitext tena, ndio akaniomba namba
Akakomba namba ukampatia namba.
nikampatia.
Akakupigia.
Eh, kufika jana akanipigia.
So alipokupigia mazungumzo yakaanza.
Eh,
Was he a guy from Kisumu pia?
that time alikuwa Nairobi.
Alikuwa Nairobi.
Yeah.
Okay, what kind of details ulimuuliza pale katika Badoo? Ulimuuliza maswali kama gani?
Si kama uko single unatafuta nini? Maswali kama hivi.
Akakujibu?
Akaniambia yeye hana mtu na hajaoa bado.
Okay, were you looking for a single guy ama ulikuwa unatafuta tu mtu yoyote ambaye atakupenda?
Single guy.
Oh, single guy. Okay, so conversation ikaanza akiwa Nairobi na wewe uko Kisumu.
Eh.
Okay, ehe.
Ehe, alafu
Za one month akakuja Kisumu.
Aka
so ni jamaa wa kutoka Kisumu ama alikuja Kisumu kwa sababu yako?
Anatoka Mbita but huwa anafanya Nairobi na Kisumu. Je, hupenda kutravel?
Okay.
Ah, so one month later akakuja Kisumu.
Eh.
Ehe.
Alipokuja
Alipokuja aliniambia to meet.
Mkamit?
Venye alikuja tu kumeet hiyo day, kesho yake ndio tukameet.
Mlimit wapi?
Si around tu hapa Kisumu town.
Ilikuwa ni kwa hotel, ilikuwa ni along the lake.
Kwa hoteli tu.
So
hoteli ya kukula peke yake ama hoteli ya kukula na kulala?
Ya kukula.
Hiyo siku ulipokuwa unakwenda kwake ulikuwa umevalia nini?
Nilivaa tu long na tumbo
Ah, long na tumbo cut, very smart, I like it.
alivaa trouser na tumbo cut. Long na tumbo cut.
Ile crop top ile inaonyesha tumbo kidogo pale, eh?
Eh. Yeah.
Na kitovu kwa mbali kimetokea pale, eh?
Anajelewa pale.
Ndani kwa ndani ulimatch?
Eh.
Ulikuwa tayari kwa lolote lile?
Yeah, nilikuwa tayari.
Alikuwa tayari kwa lolote lile.
Ah, so mkaenda mkakutana mkakula ama mkukula?
Tulikula.
Mlikula. Baada ya kula
Baada ya kula tukaongea, lakini hakuna kenye ilifanyika.
Aliyekuwa katika mawazo yako yule mtu ambao mlipatana katika Badoo ndio mtu ambao ulimuona katika ile hoteli?
Yeah, ni huyo tu.
Were you disappointed maybe after kumuona ama you are okay ile wow, this is the guy I've been looking for?
Yeah, nilikuwa surprise.
Ulikuwa surprise, ulimpenda?
Eh, nilimpenda.
Okay, mkakula alafu after kula
After kula yeah, alikuwa anakunywa but mimi sinywi.
alikuwa anakunywa pombe.
Eh.
Pombe gani? Ah, okay. Pombe gani?
Okay. Ah, basi ni mtu yuko sawa.
Ah, kwa hivyo ni mtu ana hela zake eh?
Ni mtu yuko sawa.
Eh.
Kwani huyu jamaa ana miaka mingapi?
Ana 28.
28.
28. What are some of the questions ulipomuuliza mlipokutana ana kwa ana, face to face?
Kama ameoa ama kama ana bibi na mtoto somewhere, akaniambia ana.
Akasema hana mtoto na wala hana bibi.
Eh.
Date number 2,
Ndio ikamaliza tena 2 days tukakutana na yeye.
Kisumu bado.
Same spot
Eh, Kisumu bado. Hapana.
Wapi?
Ilikuwa kwake.
kwake.
Ukaenda kwake nyumbani.
Eh,
Hiyo siku ulivalia nini?
dress
Ulimatch ndani kwa ndani?
kama kawaida.
Anaishi wapi Kisumu yeye?
Mimi pia naishi tu milimani but sio karibu na kwetu.
Kwa hivyo ulichukua boda ama digital taxi?
Alikam kunipick.
Sasa akakuchukua akakupeleka kwake eh?
Okay.
Tukaenda kwake.
Alafu mlipoingia kwake hiyo siku?
Nyumbani.
Alinikaribisha tu.
Alafu alipokaribisha chakula kilikuwepo, vinywaji, alikuwa peke yake, alikuwa na wageni wengine,
Ati alinikaribisha.
Alikuwa peke yake.
alikuwa peke yake.
Hiyo siku pia alikunywa whisky.
Ah, hiyo sikakula.
Lakini mlikula nyumbani?
Eh, tulikula.
Ulikuta kimepikwa ama mli order from outside?
Tulipika tu naye.
O mlipika na yeye?
Ilikuwa ni kienyeji ama ilikuwa ni ile broiler?
Ilikuwa broiler.
Mshapika, mshakula broiler, uko na rafiki yako, uko na best yako Abadu pale.
Mshakula pizza. Alafu
Alafu
Alafu hiyo ikafanyika.
kubla haza klama.
Eh, ilifanyika.
apparatus
Apparatus.
Hapana, juu tulipima.
This is Kisumu, this is Kisumu.
ati mlipima?
Eh.
Sijaribu kitu kama hiyo tena eh?
Kwani alikuwa nazo kwa nyumba ama ndo ulibeba?
Alikuwa nazo kwa nyumba, alienda alinunua.
Alinunua pale eh?
Eh.
Ah.
Kwani how much is this thing compared to apparatus surely? This thing is more expensive than apparatus.
Okay.
So mlikuwa mnaogopa ukimwi peke yake, hamkuogopa kaswende, kisonono, mimba zote hamkuogopa?
Haikuja kwa akili by that time.
Haikuja kwa akili by that time eh?
Haikuja kwa akili.
Mm.
Ilikuwa ni mtu wako, huyu ni mtu wako wa pili, sio?
Badu ndo alikuwa kwa akili.
Eh.
Hata wa kwanza pia nil by mouth.
Wa kwanza hatukuwa tumefanya na yeye anything.
Bobo.
So huyu ndo alikuwa wa kwanza kufanya ugatuzi.
Eh.
Ah, hatari sana.
Hatari, hatari, hatari.
Okay. Ah. Oh. So after your date number 1, do you guys communicate? Do you talk?
Eh.
Acha nikwambie baby eh?
Yes.
Huyu mwanamme ana familia.
Ah, huyu ni mtu yuko na family bwana.
Ndio nataka kujua.
Yuko na family huyu mtu, yuko na family.
Sawa, tutampigia simu lakini naweza kukwambia sahi straight on bila kuficha chochote.
Ah, yuko na family.
Ana familia. But anyway, najua umekuja katika Penzi Mita kusikia mwenyewe.
Yuko na family.
Namba 2, nataka nikwambie huyu mwanamme ni mjanja sana eh? Hata kumpata kwa simu afunguke na atuambie ukweli, itakuwa
Eh.
Ah, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
kibarua lakini tutajaribu.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana.
Ni mjanja wa town huyu.
Lakini sijui mimi ndio nime
Hatajua baby, hatajua, usiwe na wasiwasi.
Hawezi jua.
Eh.
Hiyo Badoo ya Kenya nzima?
Eh, ni ya Kenya nzima.
Ah, okay. Sana sana watu wako pale kwa Badoo wa miaka mingapi mingapi hivi? Hiyo 21 21.
Unaweza pata hadi mtu wa 18 years.
Oh, 18 to
18 years.
Sijui, lakini ikiendelea.
ah, ikiendelea.
Ah, ikiendelea bado.
Sawa mam. Haya, na huyu jamaa anaitwa nani?
Eh, basi.
Huyu jamaa wako?
Inaitwa Charles.
Kuna chochote ambacho ulinufaika nacho hadi kufikia sasa katika uno uhusiano na Charles?
Pia tulianza alikuwa ananitreat poa, siwezi kataa.
Eh.
Lakini venye alirudi Nairobi amebadilika, hata siku anipigia.
Ampigie.
Kukutreat poa ilikuwa unamaanisha nini kukutreat poa?
Nikiitisha kitu ananipea, yaani alikuwa ananitreat,
Eh. Kama kwa mfano?
Oscar.
ana care.
Anakea.
Kwa mfano
Kwa hivyo
Alikuwa ananipa doo, unaweza sema hivyo.
kama ngapi hivi?
2K ikiendelea.
How many chapters?
Ilikuwa tu moja.
Oh, chapter moja. Ah.
Moja sumu eh? Moja sumu.
Juu sikulala huko hata.
Oh, Badu kama Badu.
Ah, ai, moja sumu.
Katiba kwani siku hizi nchi zinapata katiba haraka sana?
Hata mimi sielewi. Hata mimi sielewi. Hakuna hata upinzani hata kidogo.
Ah, hamna.
Ai! Ni kama hata hakuna yes na no, ni yes tu.
Hamna tu.
Ai?
But anyway, tujaribu hii Charles kumpa, lakini
Sawa.
Ni mjanja sana.
Ni mjanja, ni mjanja.
Hata sijui tutamwendea na gia gani. Ni mjanja sana.
Mjanja.
Hello?
Hello?
Yes.
Charles, how are you?
Very fine. Who's this?
This is Emmanuel Mwashumbe na tuko na Alex Mwakideu.
Uh-huh.
Wodi baba, uko Nairobi?
Niko Kisumu mimi, mbona?
Do you know Alex Mwakideu?
I don't know Alex Mwakideu.
Okay, Alex Mwakideu is a media personality.
Uh-huh.
Anafanya kazi na Radio 47.
Uh-huh.
There's somebody ambaye ameturefer kwako.
Okay. Uh-huh.
Akasema pia wewe ni mtu ambaye pia unapendaga kudiscuss matters about family.
Okay.
So ndo tukamwambia it's okay, basi kama unamjua Charles, tupatie namba Charles pia tusikie mchango wake ni gani, manake yeye ni mtu ambaye yuko na familia, yeye ni mtu ambaye yuko na watoto. So the topic was like this, kwamba sisi wazazi ndo tunaharibu watoto wetu.
Uh-huh. Okay.
So kulikuwa na argument, kwani kuna shida gani ukimpatia mtoto wako pesa? Kuna shida gani ukimnunulia mtoto wako gari? Unajua, considering juzi juzi umeona kwamba Millicent Omanga amemgift mtoto wake Mercedes Benz, gari kubwa.
Gari kubwa.
Uh-huh.
So we were arguing how much is too much. Mtoto wa 20 years anunuliwe GLE ama mtoto wa 20 years asaidiwe kuanza kabiashara labda.
Okay. Okay.
So hiyo argument ndo imekuwa ikiendelea. So we wanted to hear your take because tunaelewa pia wewe ni mtu ambaye labda ni wa familia.
Uh-huh.
We just wanted to hear your take. Is that too much ama hiyo ni kitu ambayo unaona kwamba ni sawa tu?
Okay, so where are you guys based?
Tuko Nairobi.
Wapi?
Radio 47.
Radio 47.
Yes.
Yes.
Sawa, see, we can do it maybe on Monday.
Okay, we can do it on Monday, no problem. But what do you think? What is your take? Can you gift your kid a Mercedes Benz?
Yeah, for me, yeah, I can. Why not?
Okay, the most expensive gift ushai kupatia mtoto wako ni kama nini?
Wacha tutazungumza nikishakuja hapo.
Oh, ukishakuja Nairobi, eh? No problem, tunaweza kumuinvite kuja Nairobi.
So unasema hiyo ni kitu ambayo una subscribe to. You can give your all to your children.
Yeah.
So wewe unasema watoto wako unawapatia chochote utakacho.
Yeah.
Mtu mzazi asipimiwe.
Hebu niko na meeting, niko kwa meeting, acha nitakupigia.
Eh?
Okay, lastly kabla uende Charles, eh? Ushai kumkataza mtoto wako chochote? Ashai kutisha kitu kamwambia no baba, mama hapana.
Sijawahi.
This one you cannot get.
Sijawahi. Wacha tunaongea.
Kwa hivyo mtoto. Oh, no problem.
Haya sawa.
Hakuna shida.
Okay. Haya. Mwache Charles aendelee na mkutano.
Shaimaliza.
It's okay.
Acha.
Haina shida. Isha isha.
Ishaisha. Ana family, ana watoto.
Isha isha. Isha isha.
Eh.
Eh. Baby, baby na.
Yes.
Baby na agal toto.
Yes, nakupata.
Jaber.
Nakupata.
Nyakisumo.
Hmm?
Umesikia baby wako?
Umemsikia?
Mm.
So what can you say? What can you say? This body of viewers from Badu, what can you say? Is he married?
Hapo sielewi sasa.
Do you think he has children?
Maybe.
Maybe. Eh?
Maybe.
Sawa, acha tuache katika maybe.
Okay. I think from my side, the man is a family man and he has children, eh?
Mm. Okay.
We just wanted to confirm if he has children, and indeed he confirmed he has children.
Okay.
So this is a married man, Agal Toto.
Haya, asante.
Ameolewa. So, mambo ni mangapi baby?
Matatu.
La kwanza?
Hanipendi, hanitaki, ananichukia.
Nakupendi, akutake na kuchukia. But ukija Kisumu we look for you, eh?
Haya.
I will personally call you, eh?
Eh.
Mm.
And I want you to come with the same dress, eh?
Sitaki sahi.
Oh, sai utaki?
Ah, sitaki tena.
Will you go back to Badu?
Ah, nishatoka huku sizirudi.
Oh, sawa, rudi kwa Badu.
Hawezi rudi. Aya, sawa baby, eh?
Sawa.
Haya.
Lakini next time apparatus, apparatus, apparatus baby, eh?
Sawa, asante.
Tusaidiane, okay.
Tusaidiane.
Okay. I shall be okay.
I'm okay.
Bye baby na.
Na ndo penzi mita.
Bye baby na. Mi sipendi kusikia mtoto wa Kijaluo akisikia uchungu. Napenda watoto wa Jaluo Mwashumbe.
Amesikia uchungu.
Napenda watoto wa Kijaluo sana.
Amesikia uchungu. Ah, they're good, they're good, they're good.
They are good girls.
They are good human beings.
And unasikia sauti yake? Very humble.
Yeah.
Lakini imefanyika.
Badu. Hii Badu inaonekana inaumiza watu hii Badu.
Imefanyika. Hii Badu hii.
Badu.
Sijui ni BADU ama ni BADOO. I don't, but nitatafuta Badu.
Acha tuisearch hii Badu.
Wacha tutafute Badu. Si tunaenda Nakuru.
Onekana watu wamekimbia Badu.
Si tunaenda Nakuru.
Yeah.
Tutafute Badu.
Ah, Badu lazima. Watu, hey, nyinyi pia mko kwa Badu. Tuambie kama uko kwa Badu by the way. Tell us.
Amesema inaanzia 18 years. Hapo kwa Badu.
18 years. Mungu tusaidie hawa.
Ndo penzi mita.
Kwa mpigo.